What's up, Jose? Welcome to my channel. Kama kawaida, if you are new, karibu sana. Subscribe, kumbuka kusubscribe kama ni mgeni. Wase wangu wa kawaida manzee, shukran sana. So today nilikuwa nataka kuongelea stuff fulani. Sema nini? Lessons ama vitu nimelearn kwa visit fulani tulikuwa tumeenda last week, tuseme last week. So like ni 2 points tu fulani naona tunaweza saidia, zinaweza kusaidia, zinaweza saidia beshte yako, like ni vitu tu zinaweza kusaidia tu manze in life. So I think ni points ngapi? Point kama nne hivi tazi break down mi vile nilizielewa, maybe yule atasaidika atasaidika tu ama namna gani. So point number 1 ya things that I have learned from a visit to mkubwa fulani, mkubwa in quotes, mkubwa fulani sitamtaja. So point number 1 ile nililearn tukiwa huko ni you can do anything no matter how young you are. And by young I think by young namaanisha young in terms of age, in terms of size yako, wewe ni mkubwa ama ni mdogo, in terms of experience uko nao maybe kwa job fulani ama area tu fulani. Like kwa hiyo hiyo place tulikuwa, wale wase wengi walikuwa na control vitu huko, like wale tuite ni maoperators ama nini, wengi walikuwa vijana, watu tu young, watu age mate yangu, age mate yako, wase tu young, wase simple tu. And nikala nao sasa by the way wana operate like hiyo place ni mkubwa, si sorry, si mtu hivi hivi, ni msee mbigi sana kwa hii area yetu ama kwa hii country yetu. And wala wako pale na like wana vitu zile wanafanya huko ni vitu like muhimu kabisa, na wanazifanya like with all mtazamaji, wanazifanya vizuri sana. So hakuna mimi kile nililearn ni like haimati size yako ama age yako ama experience uko nayo ni kwa field fulani. Chenye inamata ni kujituma tu. Ukijituma uko tu sawa, vitu zitajialign tu. So point number 2, kwa point number 1 umeelewa. Tuende kwa point number 2. You are not defined by vile unakaa, vile unakaa in terms of dressing, kule umetoka, like hiyo kitu haikudefine. Nakumbuka nikijiprepare kwenda hii place, ngo imepigwa pressure, oh, hii place huwezi ingia bila tai, huwezi ingia bila suti, huwezi ingia bila kiatu official, oh, nini nini. But I think hiyo pressure iliniingia, so at least nilivaa kitu yenyewe ile ukuangi kitu una feel tu uko comfortable nayo. Na tukaenda tu huko. Kufika hata ule mzito ule mkubwa tunapatana na yeye amevaa tu casual, like si official wear, amevaa tu casual. So nikashindwa, ai, hii pressure hii ati oh, sijui ndio upatane na mkubwa fulani, piga suti, piga tai, nyonga tai, tai zile mrefu, unaona, piga suti zile za Njuguna zile suti nisikia zinaitwa suti mabati, piga suti kali, piga kiatu, manze. Kama like hiyo si kuna wasee tunajua like watu si watu masuti, wanaweza vaa like huyo official, but huyu si mtu wa masuti, huyu ni mtu wa makaki, like jeans maybe t-shirt nini. Usifosiwe man, nguo ikudefine. Hatutasema ati yule amevaa suti ni mzito kushinda yule amevaa jeans. Kile una bring to the table ndio ina determine like wewe ni mzito kiasi gani. So manze usipigwe pressure man. Kama hiyo siku man, pressure ingine mbaya sana. So point hiyo ilikuwa point number 2. Point number 3, Hawa sasa tunaitanga wakubwa, like sijui waheshimiwa, sijui huyu ni mkubwa, huyu ni mzito, huyu ni bazuu. Hawa sasa ni kaa sisi. Hiyo tena ni point ingine nililearn. Ni binadamu kama wewe, ni wasee tu kaa wewe ama wasee kaa mimi. So kile tu imefanya wakakuwa like hiyo position ama hiyo area unawaregard wakubwa, kuna kitu tu walifanya ikamwomokea ama ika succeed, ikamwendea vizuri, akapaa like level, tusemaje, level ya society, akapanda pale juu kwa wale ndio ma first class ama wanaitangwa nani, ako pale juu kwa society, but yeye ni mtu kama wewe, so pia wewe unaweza fika hapo. Kama kwa huyo huyo mzito tulienda kwake, like mse ni wale unasemanga hii huyu jamaa hata karibu yangu hii, sijui distance amepigiliwa security around wapi. Huyu mse ni simple, mtu tu kaa wewe, like ana hang out, mnasalimiana, mnagoteana, mnaongea, anaongea kama mimi tu. Si ati ako na uzito fulani, anaongea in capital letters, kama mimi tu vile naongea. So manze usiai jiangalie uone hiyo level hiyo kuwa mkubwa kama huyu siwezi fika, no. Unaweza fika ukijitahidi. Point number 4 na ni like on a lighter note, kitu tu funny. Like kwa meeting fulani ama any meeting ambao unaenda, usijiwekee hiyo position ya mimi ni wanaita ngoja ma VIP. Like kwa hiyo meeting kulikuwa na viti fulani, hao ni hizi za VIP fulani, and then wale wase wengine sasa tukae hii side. So wale ma VIP wamekaa pale, unaona mtu anataka kukaa pale mbele. Manze unakuja unaibisha, security anakuja anamwambia, hey, buda, hii kiti, pole pole, yeah. Hii kiti kuna mkubwa fulani ameingia, ndio alikuwa akae hapa, wewe rudi nyuma. So na imagine hiyo aibu manze. So manze, hiyo ni lesson. Ukienda kwa hizi meeting ama any tu meeting unaona like ni meeting official hivi imeitwa wakubwa wakubwa kiasi, usijipe kelele. Better ukae pale nyuma uambie mkubwa kama wewe unakaa nyuma bana, kiti yako iko kule mbele. Rather than uko pale mbele uambie, hey, my friend, na mzito, kuna bazuu ameingia, na kiti yake ndio hiyo umekalia, so wewe rudi nyuma. Ukirudi maybe ujipe kelele urudi hapo nyuma, sikia tena umekuja umeamshwa, mzee, kuna mkubwa ameingia, rudi nyuma. Manze usijiaibishe hivyo. Kama mahali tu unajua hapa hapa sitasumbuliwa, like usijipee uzito mingi, usijitambue, wacha watu wakutambue. I think hivyo ndio naweza sema. So manze, hiyo ndio experience yangu kwa meeting ya wakubwa wazito. Manze ilikuwa big people manze, wase wa big big kwa hii nchi, but ni watu simple. Like hiyo ndio naweza sisitiza, wale ni watu kama sisi, so pia sisi tunaweza fika hiyo level. I think maybe hope nime encourage mtu pale, na kama huja subscribe tafadhali subscribe to support hii channel to grow manze. Nilikuwa na complain si mbaya, but hii kuna channel zingine zinaingia within 48 hours 1K subscribers kwenda juu. Sisi tumepiga kambi huku YouTube, wow, na tusongi, but anyway ina noma, kuna pressure hapa. So subscribe, thanks for watching manze, tupatane next video ama namna gani? Finya hiyo subscribe manze, finya subscribe hapo. Hakuna mtu atakuuliza, finya kabisa ama namna gani? Baadaye wasi.